Rais wa Marekani Joe Biden amezua gumzo mtandaoni baada ya video yake ambayo inamuonyesha akiwa anaanguka jukwaani kusambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Hii ni baada ya kujikwaa kwenye chuo cha jeshi la wanahewa jijini Colorado nchini Marekani, lakini baadaye alionekana kutodhurika na kuanguka kwake, huku akiongea kwa utani mwingi baada ya tukio hilo. Biden ambaye alikuwa anatoa hotuba kwa wahitimu wa chuo cha kijeshi alikuwa ametoka tu kupeana mikono na wanajeshi kisha kuelekea kwenye kiti chake, ndipo alipojikwaa na kuanguka chini. Wafanyakazi wa jeshi la anga walimsaidia na hakuonekana kuhitaji msaada zaidi, na alipoinuka Biden akasema kuna kitu chini ambacho hakukiona ambacho kilimsababishia ajikwae. Mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Marekani ametuma ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema Rais Joe Biden yuko vizuri na anaendelea vizuri. Cha kushangaza ni kwamba alipokuwa anarudi ikulu Washington DC kwa kutumia Air Force One na Marine One, Biden alikumbwa na dhoruba jingine baada ya kugonga kichwa chake kwenye mlango wa helikopta hiyo, ila hakuonyesha dalili zozote za kupata majeraha. Biden ndio mtu mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuwa rais wa Marekani, huku hivi karibuni akitangaza kugombea tena kiti cha urais wa Marekani katika uchaguzi wa mwaka 2024. Kwa sasa ana umri wa miaka 80. Ripoti rasmi ya daktari wake mwaka huu ilimtangaza kuwa yuko sawa kimwili na anafanya mazoezi mara kwa mara. Mnamo Novemba 2020, utakumbuka, muda mfupi tu baada ya kushinda uchaguzi wake dhidi ya Donald Trump aliyemaliza muda wake, Joe Biden alivunjika mguu alipokuwa akicheza na mbwa wake aliyempenda sana. Ina Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.